Amaguru ye yavutse areba inyuma, mu gihe abandi bana bavuka bafite ibirenge bireba imbere, mbona we bije bireba inyuma.
Je, ni maneno gani haswa yanayoweza kuelezea maana halisi ya upendo na dhamira yake? Nafikiri ni swali ambalo mtu asingeweza kulijibu kwa uharaka zaidi. Kuna wakati kwenye maisha kunaweza kukawa na mtu fulani anaonekana dhaifu na asiye na msaada, lakini kwa upande mwingine anaweza kuwa ni mwenye nguvu zaidi na msaada kwa wengine. DEVOTHA ni msichana mwenye umri wa miaka 22 ambaye alizaliwa na miguu iliyogeukia nyuma. Zaidi ya hayo, alifanya kile ambacho hata watoto wa kawaida wasiokuwa na ulemavu wasingeweza kufanya.
Uyu DEVOTHA sinzi ko ibi byose yagira gute yabingezaho, ariko
Licha ya ukweli kwamba yeye ni mlemavu, aliamua kumbadilishia maisha mama yake.
amafaranga ya mbere
Alifanya kazi kwa bidii kadiri alivyoweza na kumnunulia mama yake kiwanja. Na sio kumnunulia na kutegemea mafundi wa mjengee, hapana, alinunua na kuanza kumjengea kwa nguvu zake mwenyewe, na mpaka sasa ametumia miaka takribani 8.
Bimaze igihe kingana iki muyubaka?
N'ibikoresho. Iyi nzu urebye imaze n'igihe kinini, imaze imyaka 8 nibwo nayitangiye kuyubaka.
Amefanya kila kitu mwenyewe na hii ndiyo hadithi yake. DEVOTHA alizaliwa mwaka 1999. Mama yake alipokuwa mjamzito hakutarajia hata kidogo kuzaa mtoto mlemavu mwenye miguu iliyogeukia nyuma, kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kuwa kama hivi katika familia yake. Alikuwa mtoto wake wa kwanza na wa pekee, na pia alikuwa na hamu ya kumshika mtoto wake.
mbona nuko avutse, mbona avuka avukanye ubumuga. Nkimara kubibona numva ngize impungenge, mbona ko nubwo avukanye ubumuga nta kintu ashobora kuzamarira.
Wakati wa kuzaliwa alizaliwa mlemavu. Mama yake aliogopa sana baada ya kuona hivyo, kwa sababu alikuwa akiwaza vitu vingi sana kwenye akili yake, na kila mara alikuwa akijiuliza ni kwa nini imekuwa hivi, lakini hakupata majibu hata kidogo.
Ariko abantu bakajya bagenda baza bamuca intege, bamubwira ati uko byasa kose njye ntacyo nzimarira, ati nzaba ndi uwo mu rugo gusa, nta mirimo nzigera nkora ku buryo nagira icyo nakwigezaho. Ibyo ngibyo ntibyanciye intege, nagiye ku ishuri maze kujya ku
Watu wengi walimkatisha tamaa na kusema kuwa mtoto wake mlemavu hatakuwa na faida yoyote kwake. Mtoto wake alizaliwa na miguu iliyogeuka nyuma na aliambiwa na madaktari kuwa inawezekana hataweza kutembea kamwe.
ubumuga bwanjye narabuvukanye, niko nisanze akenshi nyine nkajya nibaza ukuntu nazabasha kugenda bikanyobera, na mama ubwe yabyibazagaho nikajya ambwira, ariko kubera.
Hii ilimuumiza sana, na baba wa mtoto huyu pia alikata tamaa ya kumlea DEVOTHA, na baadaye alipata mwanamke mwingine na akaanzisha familia sehemu nyingine. Na kuanzia hapo hakuwahi kujisumbua kurudi kwa mama yake DEVOTHA. Walikuwa wawili tu, mama na mtoto, na maisha yalikuwa magumu sana. Baadaye alianza kujiuliza, hivi ni kweli sitaweza kutembea kabisa? Lakini alijaribu kufanya mazoezi kila siku hadi alipoweza kutembea, na kila mtu alishangaa. DEVOTHA alianza kwenda shule, lakini kwa sababu miguu yake ilikuwa na ulemavu, alikuwa akitembea taratibu sana na alikuwa akichelewa kufika shuleni. Ndipo akapata wazo la kuamka mapema alfajiri ili kuweza kufika shuleni kwa wakati. Kutokana na kukosa karo ya shule, haukupita muda mrefu sana DEVOTHA akaacha shule, na kikubwa zaidi, miguu yake ilikuwa ikimuuma sana pindi anapofika shule, na hiyo ni kutokana na umbali kutoka nyumbani hadi shuleni, na tangia hapo akawa ni wa kukaa nyumbani tu.
Amaze kwiga hamwe n'ubushobozi bukeya, ishuri arivamo. Arivuyemo yumva muri we atagomba kurekera, kuko akenshi yarambazaga, ariko hamwe n'imibereho mibi nabaga numva mfite nkabura icyo nsubiza, ariko arambwira ati ndashaka kujya kwiga imyuga.
Hakufurahishwa na jambo hili, na ndio maana alikuwa akimwambia mama yake mara kwa mara, lakini ukweli ni kwamba walikuwa maskini.
Walimuelezea kasisi mmoja wa hapo kijijini ili kuona kama wataweza kusaidiwa kiasi fulani cha pesa ili DEVOTHA aweze kurudi shule. Hivyo wakaamua kumchukua shule moja ya ufundi ambako alikuwa anaenda kusoma bure. Alianza masomo ya ushonaji nguo, lakini ilishindikana kwa sababu ya ulemavu wake. Hivyo aliamua kujifunza ujenzi. Watu wengi walikuwa wakijiuliza ni vipi ataweza kujifunza mambo hayo angali yeye ni mlemavu, lakini yeye alijihakikishia kuwa ataweza. Haikuwa rahisi, ila alisoma kwa takriban mwaka mmoja na ndipo akarudi nyumbani. Na kwa kuwa mama yake alikuwa akiteseka, DEVOTHA aliamua kubadilisha maisha ya mama yake kwa kumjengea nyumba. Ila kusema ukweli, hakuwahi kuwa na pesa za kufanya hayo yote. Hivyo ilibidi atafute njia ya kufanya ili kufanikisha mipango yake. Alianza kutembelea nyumba hadi nyumba akiomba kazi yoyote ili aweze kupewa kiasi fulani cha pesa. Baadhi ya familia zilimpuuza na kudhani alikuwa kichaa. Wengine walidhani ni mtu mbaya, lakini wachache walimpatia kazi. Akaanza kuwafulia nguo, kuwalimia, kufanya kazi za nyumbani na mengine mengi ili aweze kupata pesa. Alikuwa akihifadhi pesa kidogo kidogo kwa miaka na miaka hadi alipoweza kununua kipande hiki cha ardhi. Wanafuraha sana kwa sababu ni jambo ambalo hawakulitegemea. Baada ya hapo, alitumia pesa kidogo zilizobaki kununua nyundo na vifaa vingine. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana kwa watu kumpatia kazi ya ujenzi, lakini kadiri walivyokuwa wakimuona akifanya kazi, waliweza kumpatia tenda hizo. Watu walianza kumpatia kazi, lakini walikuwa wakimlipa pesa kidogo sana, na DEVOTHA hakuacha, alijitahidi kufanya hivyo hivyo ili aweze kupata pesa kidogo. Alifanya kazi hiyo kwa miaka na miaka, na baadaye alianza kutafuta matawi ya miti na kuanza kujenga nyumba ya mamake taratibu. Ingawa hakupenda kutumia miti hii, lakini hana jinsi, maana ndio uwezo wake ulipoishia.
Gake gake yuko mbonye amafaranga, ni njyewe uri kuyubaka ku cyanjye giti.
Ni wowe uri kuyubaka? Aha turabona urimo urasakara.
Aha ngaha murareba ndi gusakara, amabati nayo urareba ntabwo araba menshi.
Miti hiyo anaipata kwa shida sana. Kuipata kwake ni mpaka apande juu ya miti na ndipo aweze kuikata. Pia anafanya hivi ili kuweza kupata kuni kwa ajili ya kupikia. Anafanya hivyo kwa sababu anamsaidia mama yake. DEVOTHA huwa anafanya kila kitu peke yake, hivyo humpelekea kuchoka sana, lakini anasema katu hawezi kuacha. Baadaye alinunua mabati, lakini bado hayakutosha, na huwa kila siku anapopata pesa ananunua bati moja na kuliweka.
Ahandi rero amabati yo ni njye wayaguze ku cyanjye giti, n'ibiti ni njye wabiguze, no gushinga urebye bisa naho ari njyewe wabikoze.
Na sasa imepita miaka 8 tangu aanze kujenga nyumba hii. Kwa namna inavyoonekana na muda aliotumia kujenga, ni wazi kuwa atatumia muda mrefu sana kumalizia nyumba hii, na itakuwa hivyo endapo hatapatiwa msaada. DEVOTHA anasema maisha ni magumu kwa sababu kuvaa viatu ni jambo lisilowezekana na kutembea kwenye maeneo yenye mteremko ni jambo gumu pia.
Hanantera imbogamizi kubera ko ari ahantu hamanuka, kandi ahantu hamanuka cyane njye sinkunda kuhagenda neza, ntabwo biba ari byiza kuba ndi kugenda.
DEVOTHA hayuko tayari kuacha kumjengea mama yake nyumba. Wanaomba msaada ili akamilishe nyumba hii na kupata mahali pa kukaa, kwa sababu hadi leo hawana mahali pa kukaa, na hii ndiyo njia pekee wanayoweza kufanya ili waishi salama, na wanaamini siku moja watamaliza kujenga.
N'amabati aho iregera imaze imyaka 8 kandi ntacyo atakoze. Umva ubutwari bwiwe, naramushimiye kandi ndacyanamushimira, ariko aho tugereye ingufu zaturangiranye.
Pesa zitakazomsaidia DEVOTHA na mama yake zitachangwa kupitia link ya Giving Life iliyopo kwenye maelezo ya video hii na kwenye comment ya juu kabisa, na anatumai kuwa hii italeta mabadiliko makubwa kwenye maisha yao. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.